Taarifa ambazo tumekutana nazo masaa machache yaliyopita ni kuhusiana na kupotea kwa Instagram account ya Mange Kimambi, na hii inaonekana kabisa kwamba ni Instagram ambao wamehusika katika kufuta account yake, kwa sababu sasa hivi bana, ukipita kwenye Instagram ya Mange Kimambi ambayo ilikuwa na jina la Mange Kimambi 80, sasa hivi haipatikani kabisa, na unaambiwa kabisa kwamba this profile is not available. Lakini pia unaona kabisa imebaki ni jina tu na profile picture ya kwake, lakini hamna chochote ambacho kinaonyesha kuanzia followers, following, post na vitu kama hivyo. Sasa hii ni moja kati ya njia ambayo nadhani kwamba inazidi kudhibitisha kauli ambazo alizitoa Rais Samia Suluhu Hassan kusema kwamba wanaopanga masuala mazima ya maandamano serikali imejipanga kuweza kukabiliana nao. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba ni moja kati ya juhudi ambazo serikali imeziweka ili kuweza kudhibiti swala zima la maandamano na kuweza kumdhibiti Mange Kimambi ambaye anaonekana kuwa kiungo muhimu kabisa katika kuratibu na kuendesha na kucoordinate swala zima la maandamano ambayo yanaratibiwa kufanyika tarehe 9 ya Disemba mwaka huu 2025. Lakini tukimwachia mbali Mange Kimambi, kuna mwanaharakati mwingine pia ambaye na mwenyewe pia Instagram account ya kwake pia inaonekana kwamba haipo kabisa, namzungumzia Maria Stehai. Sasa Maria bana Stehai bana pia na mwenyewe nilikuwa napita kwenye Instagram ya kwake, na tofauti na Mange Kimambi, ya Maria Stehai bado ipo. Tofauti ni kwamba hii haionekani kwa Watanzania ama kwa watu ambao wapo Tanzania, ni vigumu kuweza kuaccess Instagram account ya Maria Stehai, lakini zaidi zaidi kama una VPN ama wewe ni raia ambao upo nje ya Tanzania unaweza kuweza kuaccess Instagram account ya kwake. Sasa nilikuwa napita kwenye Instagram post kadhaa na nikakutana Insta story ya mtu ambaye alikuwa ameiweka kuhusiana na ama alikuwa ameweka, na hii ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Maria Stehai haipatikani kwenye Instagram ya kwake. Sasa mtu ambaye alikuwa ameweka anajulikana kama Rachel Ndagwa, au sio bana? Na Rachel bana alikuwa ameandika pale kwamba jamani, kibibi hakina akili, Maria Stehai hakuna kulala. Yani kama anajaribu kuzungumzia, alikuwa amemtag Maria Stehai na kuonyesha kabisa kwamba Instagram account yake ilikuwa haiko available. Sasa na yenyewe pia ilikuwa imeandika kwamba account not available in Tanzania. Sasa kuhusu Maria, kama unahitaji kumpata inabidi uwe na VPN ama uwe nje ya Tanzania kuweza kuona ni chochote ambacho anakipost. Sasa kwa Maria Stehai bana amezuiliwa, akaunti yake haionekani kwa watumiaji ambao wapo Tanzania, lakini kuhusiana na Mange Kimambi, upo Tanzania ama haupo Tanzania, Instagram account ya kwake haipatikani. Sasa hatua ambayo Mange anakwenda kuichukua baadaye ndio haijajulikana, ikizingatia kwamba ndio siku zimebaki chache kabisa ambazo wengi wameratibu ama walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano ya D9 ama Disemba 9. Sasa taarifa zilizoko ni kwamba Instagram account ya Mange Kimambi haipo, na mara ya mwisho alikuwa ameipost, alikuwa ameweka post yake ya mwisho takriban kama masaa 12 yaliyopita, ilikuwa ni mida ya kama saa 2 ama saa 3 asubuhi ya leo, lakini sasa hivi bana account yake haipatikani kabisa. Ndio taarifa ambazo zilizoko right now. Nadhani kwamba wanaharakati wengi ni muda wa kuanza kudhibitiwa kupitia mitandao yao ya kijamii.